Wanaume wakali wakifunga wamefunga, maana wanatumia akili. Kwa hiyo yoge natusikitisha, tunaonaga tunasali, tunaombea, labda amani itarejea. Mimi naomba niwape ushauri mmoja, nyie ndugu ya leo. Unaelewa? Acha tumia akili kidogo. Sasa sijasema mkachukue kila uchafu, si ndio? Hapana. Lakini maana yake ni kujitupa kwa yani ile kusema imani kama yani liwalo na liwe. Ukitumia akili sana hutaishi na huyo ndugu. Hata nimegundua hilo. Gundua hilo. Usitumie sana akili. Akili itumike tu kama kuna jambo ambalo sio la kawaida. Kuna jambo ambalo sio la kawaida, hapo utatumia akili. Lakini kwa kweli ndoa ni jambo la imani. Hii ni sakramenti ya imani. Huyu ana tabia zake, huyu ana tabia zake. Eti mnakuwa kitu kimoja. Sasa si imani hiyo? Hiyo ni imani. Huyu ni mwanamke, wewe ni mwanaume. Kukaa pamoja maana lazima mmoja aache za vitu vyake na wewe uchukue vya huyu na huyu, ndio mtaishi pamoja. Kwa hiyo ni swala la imani, sio hesabu. Moja jumlisha moja sio hivyo. Kwa hiyo naomba sana mkajitahidi, mjitahidi msitumie akili sana. Msitumie akili sana mahali ambapo hakuhitaji. Ni tendo la imani. Sakramenti ni sakramenti ya imani. Sana nawaambia hivi, sasa nachekesha kweli. Mwanamama anakuja na karatasi kamoja. Tena kama amechomoa tu mahali, karatasi kamoja, vile vinoti book kidogo tu. Mwanaume anaandika faili zima. Faili zima. Tarehe fulani alifanya hivi, tarehe fulani sasa utaishi na huyo mtu kweli? Kwa sababu anatumia. Lakini mwanamama karatasi anaweza akachukua hata akatupa tu. Mwanaume anaandika kitabu kizima, tena kimechapishwa na amekirusha kwenye mtandao na nini. Msitumie akili, katumieni imani, matumaini na mapendo, ndio mtaishi pamoja. Hilo limeeleweka? Nyinyi mkitaka kufahamu, mkitaka kujua ninachokisema, hebu angalieni hawa vijana wa bodaboda hawa. Hawajaenda shule sana, hawajasoma sana, lakini wanaishi vizuri sana na wake zao kwa muda mrefu sana. Lakini watu wasomi wamekuwa wameenda chuo, sijui ovyo, kila siku wanagombana gombana. Lakini wale ndugu wanafanya kazi labda sijui kushona viatu, sijui kondakta, wanaishi muda mrefu, wana watoto wazuri, wamebarikiwa sana. Lakini watu wanajifanya fanya wamejidai jidai, sijui nini, wanafeli. Wanafeli. Kwa hiyo msitumie sana akili mahali ambapo hakuna sababu. Lakini wazi msio wajinga, kuna mambo mengine sema sasa hii hapana. Hii hata mnyama hawezi kufanya hivi, si ndio? Hata mnyama hafanyi. Sasa hapa tutumie akili. Pale ambapo hakuna sababu mtumie. Ndoa ni sakramenti ya imani, matumaini na mapendo. Mtaishi vizuri sana. Sakramenti zipo za kuwaimarisha, sala zipo, watu wema wapo wa kuwasaidia. Lakini msiende kutumia akili zenu na usomi na pesa na biashara, sina uzuri, sina urembo, mtafeli. Mtafeli. Watu wakubwa wengi wamefeli kwa sababu ya hiyo. Hawataki kusamehe, wakiambiwa waandike kidogo wanaandika kitabu kizima. Sasa utaweza kuishi na mtu? Utaweza kuishi na mtu? Tunawaombea sana. Mkajitahidi kuishi imani kwenye hiyo ndoa zenu, ziwasaidie kukua kwenye imani. Hatimaye muweze kupata uzima wa milele. Hilo ndio sala yetu. Mkapendane kisawasawa, mkaishi ndoa kiimani na sio kiakili za kawaida. Sio akili za kawaida, ni ile akili ya Mwenyezi Mungu ambayo itawasaidia kuwaongoza na kuendelea mpaka mfike kwake. Ndoa zinaandaliwa kwa gharama kubwa sana. Ndoa zinaandaliwa kwa gharama kubwa sana. Hata nikiwaona mtakuwa mmeandaa kwa gharama kubwa tangu mwanzo mpaka leo. Naomba msituangushe hizo gharama ambazo zimetumika mpaka sasa hivi, msituangushe. Watu ambao wamejitoa kwa ajili yenu, wamewasaidia, wamewaombea, wamekaa vikao, wamekaa kwenye kamati na kadhalika, wamechukua muda wao. Muda huu wangesingekuwa hapa, wengine wako huko na huko wanaandaa sherehe ya leo. Naomba msiwaangushe. Wengine wamesafiri, Toka sehemu moja mpaka nyingine, msiwaangushe. Labda tuwatambue waliosafiri kama wapo. Kuna watu wamesafiri kutoka mikoani, waliotoka Kilimanjaro kama wapo, waliotoka Kilimanjaro kilomita 566 kutoka hapa, msiwaangushe ni vijana, msiwaangushe. Waliotoka Nyasa, waliosafiri kutoka Nyasa, umeona mmoja wa Nyasa. Waliosafiri kutoka Songea hawapo. Waliosafiri kutoka Tanga, waliosafiri kutoka Tanga kilomita 354 kutoka hapa, msiwaangushe, msiwaangushe. Na wengine wametoka sehemu mbalimbali za hapa Dar es Salaam na msiwaangushe. Tunaombea sana, tunaombea sana. Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo. Maamuzi wenu, msimame ndugu wanandoa leo kila muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mtu wa kanisa na mbele za watu walioko hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo na kwa sakramenti ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao kwa kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndio maana na waoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Linus na Elizabeth, Wilson na Mauritius. Je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndio.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndio.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndio.
Ndiyo.
Basi kwa vile mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake.
Mimi Wilson John Kawangi na kupokea wewe Mericious Mtangi uwe mke wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Mericious Mtangi nakupokea wewe Wilson John Kawangi uwe mume wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Ukubaliano huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana awazidishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyeunganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Bwana azibariki pete hizi mtakazovishana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Amen.
Mericious Mtangi, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Wilson John Kawangi, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa maagano hayo, Bwana Wilson na Bi Mericious ni mume na mke, tuwashangilie. Ndugu zangu, tuwaombee hao waliofunga ndoa mbele ya macho yetu. Ee Baba uliye asili ya kila ubaba, wape hao bwana bibi harusi neema yako.
Wawe umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo alivyopendana na kanisa lake. E Bwana. Wavumiliane na kuzoeana kwa saburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. E Bwana. Wawalee watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo, wawakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. E Bwana. Nyumba yao iwe kanisa ndogo, familia yao iwe msingi kwa taifa. E Bwana.
Ee Mungu, uwasaidie watu wa ndoa watumie daima neema za sakramenti, wasifungulie shetani mlango hata mara moja.
Waishi vema na kusali pamoja ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuketi, karibuni kwa matoleo. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mwenyezi wa milele.
Wewe ulimuumba mwanadamu kwa paji la wema wako, ukapenda kumuinua kwenye cheo kikubwa sana, ni katika muungano wa mume na mke, upate kutuachia mfano halisi wa upendo wako. Naye ulimuumba kwa mapendo yako, ukome kumwita kwenye sheria ya mapendo, upate kushibisha mapendo yako ya milele. Sakramenti ya ndoa takatifu kwa kuonyesha ishara ya upendo wako, utakatifuza upendo wa wanadamu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakuimbia utenzi wa sifa tukisema bila mwisho.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Tumsifu Yesu Kristo. Wanaoruhusiwa kushiriki wawe Wakatoliki ambao wamejiandaa kushiriki, Wakatoliki tu ambao wamejiandaa kushiriki. Karibuni. Tuombe. Ee Bwana, kwa nguvu ya sadaka hii uzifadhili sheria ulizoziweka, ili hao uliowaunganisha katika jamaa takatifu na kuwashibisha kwa mkate mmoja na kikombe kimoja, ujalie wapatane pia katika upendo mmoja. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuinamishe vichwa tupate baraka kuu. Bwana awe nanyi.